Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Zimewasili Cuba, zimewasili kibabe, ndivyo unavyoweza kusema, ndivyo watu wanavyosema, na ndivyo wa Magharibi wanavyosema kwamba meli za kivita za Urusi zimewasili Cuba katika onesho la ubabe. Ni Admiral Gorshkov. Hiyo ni meli kabambe ya Urusi, imesheheni makombora ya hatari, makombora ya kawaida na yasiyokuwa ya kawaida. Ina makombora ya Kalibr, ina makombora ya hypersonic Zircon. Hayo ni makombora ya kisasa kabisa. Umati wa watu ulishangilia kweli kweli wakati meli ya kijeshi ya Admiral Gorshkov ya Urusi na meli nyingine tatu zikiingia kwenye guba ya Havana. Meli nne za jeshi la wanamaji la Urusi, ikiwa ni pamoja na manowari inayotumia nguvu za nyuklia na frigate, zimewasili Cuba. Zimewasili katika kile kinachoonekana kama kuonesha ubabe, huku kukiwa na mvutano na nchi za Magharibi kuhusu vita vya Ukraine. Meli hizo zikiongozwa na Admiral Gorshkov zimewasili takribani maili 90, yaani kilomita 140 kutoka jimbo la Marekani la Florida. Ni kilomita 140 tu. Ziko kilomita 140 kutoka Marekani, katika nyakati ambazo meli hiyo ya Admiral Gorshkov imesheheni makombora ya hypersonic Zircon, makombora yenye spidi mara 10 zaidi ya spidi ya sauti, na makombora yanayoweza kusafiri umbali wa kilomita 1000. Ni nyakati hizo ambazo umbali meli hiyo ilipo kutoka Marekani ni kilomita 140 tu. Makombora yanaruka mpaka kilomita 1000, wakati umbali kutoka Cuba mpaka Marekani ni kilomita 140. Ndio maana Marekani wana wasiwasi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema meli ya Admiral Gorshkov na nyambizi ya Kazan zinabeba silaha za hali ya juu sana. Miongoni mwa silaha hizo ni pamoja na makombora ya hypersonic Zircon. Ziliweka show ya ajabu kabla ya kutia nanga zikiwa katika bahari ya Atlantic. Meli hizo Kazan, nyambizi pamoja na Admiral Gorshkov zilianza kuvurumisha makombora katika kile wababe wanasema ilikuwa ni ubabe, ubabe juu ya ubabe. Zilifanya hivyo zikiwataarifu Marekani kwamba sasa tunaingia. Zimeingia kibabe kweli kweli katika nchi ile. Maafisa wa Marekani wanasema wanafuatilia kwa karibu ziara hiyo. Jeshi la wanamaji la Marekani pia lilituma ndege zisizo na rubani za baharini kuzuia meli za Urusi zilipokuwa zikikaribia Cuba. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la CBS. Kama zilitumwa kwenda kuzuia meli za Urusi, zilishindwa nini kuzizuia? Hilo ndo swali ambalo linapita linapita na linaendelea kupita kwenye vichwa vya wanamizozo. Marekani walituma ndege zisizokuwa na rubani kuzuia meli za Urusi, lakini wameshindwa. Habari hii imekorezwa na Urusi Leo, Urusi Leo News Agency. Urusi Leo News Agency inasema kwamba meli nne za jeshi la wanamaji la Urusi, ikiwa ni pamoja na manowari inayotumia nguvu za nyuklia na frigate, zimewasili Cuba katika kile kinachoonekana kama kuonesha nguvu, huku kukiwa na mvutano na nchi za Magharibi. Meli hiyo imetia nanga kwenye guba ya Havana. Wamesema wizara ya ulinzi, wakisema kwamba meli ya Admiral Gorshkov na nyambizi ya Kazan zote zimebeba silaha za hali ya juu sana, bila kusahau makombora hatari sana ya Zircon Hypersonic. Ingawa wizara ya mambo ya nje ya Cuba inasema hakuna meli iliyo na silaha za nyuklia.
Maafisa na Marekani wako wanafuatilia meli hizo kwa ukaribu sana, na jeshi la Marekani pia lilitumia ndege zisizo na rubani za baharini kuzuia meli za Urusi zilipokuwa zikikaribia Cuba. Mapema asubuhi, meli ya Kirusi iliingia Havana Bay ikiwa na vyombo vidogo vya msaada, huku ikiwa imenyanyua mizinga 21 juu. Katika taarifa yake, waziri wa ulinzi wa Urusi alisema ziara hiyo ni rasmi na amewaambia wafanyakazi wa meli hiyo kupumzika na kufahamiana na vituo vya ndani pale walipotia nanga, yaani wasome mazingira vizuri na kuyaelewa vizuri. Urusi ilituma meli za kivita nchini Cuba hapo awali, na mataifa hayo mawili ni washirika wa muda mrefu, lakini muda wa mazoezi haya ya mwaka huu yamekuwa kiboko. Imetuma meli zisizokuwa za kawaida, ni meli za kiwango cha hali ya juu sana. Mvutano unaongezeka kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Moscow imechukia, Urusi imechukia kwa kile kinachoendelea nchini Ukraine. Hilo jambo liko wazi. Ndio maana imeamua kutuma nyambizi zisizokuwa za kawaida katika mpaka wa Marekani. Ndio maana imefanya show ya hatari, show ya kurusha makombora baharini wakati ikikaribia katika bahari ya Atlantic. Huo ulikuwa ni ujumbe wa wazi wazi. Hakika inaonekana kwamba Urusi ilikuwa inatuma ujumbe wa waziwazi kwenda Washington kuhusu kile wanachokiona kuwa ni uingiliwaji wa mamlaka ya Urusi ya kujitawala. Ziara hiyo ni ishara muhimu ya uungwaji mkono wa serikali inayoongozwa na kikomunisti nchini Cuba na mshirika wake wa kisosialisti Venezuela, ambapo meli za kivita zinaweza kusafiri hadi nyingine baada ya kumaliza huko Havana. Yaani meli hizo za kijeshi za Urusi zitakapotoka Cuba zitasafiri mpaka Venezuela. Venezuela ni mshirika wa karibu wa Urusi. Kwa mtazamo wa Marekani, maafisa wamedokeza kwamba wanafahamu kuhusu ziara hiyo, lakini hawazingatii kwamba inaleta vitisho kwa Marekani, na kuongeza kuwa uelewa wao ni kwamba manowari hiyo inayotumia nguvu za nyuklia haikuwa imebeba silaha za nyuklia kimsingi. Ingawa ziara hiyo inaweza kuchukuliwa kuwa ya kawaida, muktadha wa uhasama mkubwa wa kimataifa unafanya mazoezi hayo, unafanya ziara hiyo ionekane sio ya kawaida, haswa ukizingatia aina ya meli zilizotumwa. Meli za hali ya juu sana, Admiral Gorshkov na nyambizi ya Kazan. Hizi meli nyingine mbili, moja ni meli ya kubeba mafuta na nyingine ni meli ya uokoaji. Hali inazidi kuwa tete. Ngoja tuone kama kweli wana nia ya kuzuia mazoezi hayo, kama kweli wamepania kufuatilia mazoezi hayo, kama Marekani walivyosema kwamba wametumia ndege zisizokuwa na rubani kuzuia meli za Urusi. Basi ngoja tuone kama kweli wameweza kuzizuia. Muda utaongea.